Ni harakati za uokozi zikifanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mtwara baada ya kupokea taarifa za kuzuka kwa moto kwenye baadhi ya ofisi ndani ya jengo la Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF mkoa wa Mtwara. Kaimu Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mtwara, Mrakibu Msaidizi Oissa Singili, amesema katika zoezi hilo hakuna madhara makubwa zaidi ya kuwapo kwa majeruhi watano ambao tayari wamewaishwa hospitali.
Tumeweza kuzima moto na kuokoa majengo mengine, ambapo jengo ambalo limeathirika ni jengo moja ambalo ni chumba kimoja ambacho wenyewe wanakiita kama ni chumba namba 12 ambao ni chumba cha utawala, ndiko moto ulikoanzia. Lakini pia upande wa majeruhi, majeruhi waliopatikana ni majeruhi watano na tayari wameshachukuliwa kwenda hospitali ya Ligula kwa ajili ya matibabu zaidi. Pamoja na hayo, tunaomba kushukuru uongozi wa NSSF kwa kupata tukio hili na kutujulisha kwa wakati, na sisi tukafika kwa wakati kwa ajili ya kufanya zoezi letu kuwa rahisi.
Kwa upande wake, meneja wa NSSF mkoa wa Mtwara Rebule Maira amesema kilichofanyika ni zoezi la utayari ambalo ni takwa la kisheria, hivyo majeruhi wametokana na taharuki ya zoezi hilo.
Moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunapima au tunatengua utayari wa kukabiliana na majanga kama moto. Ni majeruhi ambao kutokana na mtafaruku, taharuki ya tukio kama hili, katika hali ya kawaida ni binadamu lazima apate taharuki ya jambo kama hili, pressure, gesi, kwa sababu ile inahusisha moshi kama mlivyoona moshi mkubwa sana. Kwa hiyo watu wengine kwa afya, kila mtu ana afya yake anakuwa iko wiki, kwa lazima apate majeruhi kama wengine psychological, kwa vitu kama hivi.
Kati ya watumishi 31 waliokuwa ofisini, watumishi 26 wapo salama, huku watano ndio wamepatwa na majeraha.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.